لبيك ثار الله نحن مبرة. لبيك ثار الله نحن مبرة لك سعيها يا بضعة الزهراء.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi qulubina wa shafi'i sudurina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa wa'adna Musa 30 layla wa atmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla. Wa qala Musa li akhihi Haruna ukhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabila al-mufsidin. Wa qala aidan walillahi 'ala an-nas hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Amanna billah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumwezesha na kumuonesha njia ambako inampelekea katika ukamilifu, njia ambayo itamfanya aishi kama binadamu, njia ambayo atakuwa ni mbora kuliko malaika endapo ataifuata ile njia na kufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uongofu ni moja katika neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia mwanadamu na amemletea uongofu huu kupitia kwa wale wateule na watukufu waliotakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao wanaongozwa au na kiongozi wao na mbora wao ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah. Tuko mwishoni kabisa mwa mwezi wa Dhulqaada, mwezi ambao baada yake unaingia mwezi wa ibada, mwezi wa Dhulhijja. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia ukumbusho katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliotangulia, na ni namna gani kwamba waliamiliana na jamaa zao na watu wao, na namna gani kwamba walifikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na namna gani kwamba kuna wale ambao walisikia ule ujumbe wa Mwenyezi Mungu na wakaongoka, na namna gani kwamba wale ambao walikaidi na wakaepuka, na mwisho wa yote kwamba wakaingia katika njia ya dhalala, na namna gani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mitume hao aliwaweza kuwatahini na kuwafanyia mtihani ili waweze kupatikana wa kweli ni akina nani na wale ambao ni warongo na ambao wanaendana kiunafiki ni akina nani. Na ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimnongoneza na kumuita mja wake Nabiullahi Musa alayhi salam katika mwezi kama huu wa Dhulhijja, mwanzo kabisa mwezi wa Dhulhijja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteua mtume wake Nabiullahi Musa alayhi salam ili aweze kufanya munajati na kufanya liqa na kufanya miqat, kukutana na Mola wake mtukufu, ili aweze kupata hukumu za kisheria, ili aweze kupata maelekezo ya kijamii, ili aweze kupata mwongozo wote ambao unatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uje kwa waja wake kupitia wahai. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteua Musa, na Musa akachukua katika wale watu wake wa karibu, Wakaenda sehemu ambayo inaitwa Miqat kupokea hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupokea sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia wahai kwa siku 40. Lakini hii ahadi na ambayo ni ahadi kubwa, wafasiri wa Qur'ani wamesema kwamba haikuwa ni 40 moja, bali zilikuwa ni 40 zaidi ya moja. Kwa hiyo Musa alayhi salam aliondoka pale alipokuwa na kwenda sehemu ya kukutana na Mola wake, kuongea na Mola wake, kupokea wahi kutoka Mola wake, ili atakaporudi aje na mafundisho mapya, aje na hukumu mpya. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwacha ndugu yake Haruna. Musa alayhi salam akamwacha ndugu yake Haruna na akamwambia Haruna kwamba mimi naondoka, lakini angalia hawa jamaa na wala usije kafuata njia ya wale ambao ni waovu. Mwanzo kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwahidi Musa alayhi salam kwamba atafanya munajati na kukutana naye na kupokea hukumu zote za kisheria katika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliahidiana naye pamoja na watu waliokuwa naye, ili kwenda kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo ilikuwa ni ahadi ya siku 30, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kuwatahini wale walioachwa na Musa alayhi salam. Je, watavumilia na wataendelea na kumfuata Nabiullahi Haruna alayhi salam au watamkhalifu kwa hizi siku chache? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaongeza siku 10 zingine ili kuwatahini wale ambao waliachwa na Musa alayhi salam. Na ni ukweli, Musa alayhi salam aliporudi akakuta jamaa wanaabudu ndama, wamepotezwa na Samiri ambaye alikuwa ni kiongozi, wakawatengenezea hai ni kitu kama ndama, ng'ombe, akawa anapuliza, akawa anatoa sauti, wakamfanya kwamba ni Mungu wao. Musa alayhi salam aliporudi akamwambia Haruna, ni namna gani kwamba nikuachia watu wangu umewacha wanaabudu ndama? Lakini Haruna alayhi salam naye akajitetea. Sasa hili tukio lote hili, wafasiri wa Qur'an wanasema kwamba lilitokea, hii ahadi ilikuwa ni mwanzo wa Dhulqa'da mpaka mwisho wa siku 30 wa mwezi wa Dhulqa'da. Hizi 30 yauman, ahadi aliyochukua Mwenyezi Mungu Musa alayhi salam kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi siku zingine 10 akaongezea kwa ajili ya imtihan wa watu wa Musa. Je, watavumilia au watakengeuka? Na kuna wapo ambao walivumilia na wengi wao likapotezwa na Samiri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Araf aya 142, wa wa'adna Musa 30 laila, na kwamba tumemwahidi Musa alayhi salamu siku 30 ambazo tumesema kwamba siku ya kwanza Dhulqa'da mpaka mwisho wa mwezi siku 30, wa atimamnaha bi'ashrin, baada yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatimilizia kuongezea siku zingine 10 zikawa fatama miqatu rabbihi 40 laila, ikatimia yale makutano yana Mola wao mlezi siku 40. Sasa siku 10 za mwanzo ambazo ziliongezwa ni siku 10 za mwezi wa Dhulqa'da, mwezi wa Dhulhijja, ambayo huenda kesho na ihtimali kubwa kwamba kesho tunaingia katika mwezi wa Dhulhijja ya kwanza, ambao ni mwezi wa ibada, mwezi wa hija, mwezi wa kufanya ibada mbalimbali, na ambao vile vile ni mustahabu kwa Waislamu, ni mustahabu kwa waumini, na hususan kwa wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, istihbabu muakkad iliyotiliwa nguvu mkazo kwamba kuanzia siku ya kwanza ya mwezi Dhulhijja mpaka ile siku 9 na ile siku ya 10 kabla ya Eid, mustahabu vile vile ufanye imsaku, kujizuia usile mpaka baada ya salatu ya Eid, unaruhusiwa kwamba kula. Kwa hiyo hizi siku 10 ambazo zimetajwa watimamnaha biashrin ni siku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo mwezi wa Dhulhijja ni mwezi ambao una baraka, ni mwezi ambao una manufaa, una faida kubwa, na moja katika Fadhila ambayo tunazipata katika mwezi wa Dhulhijja ambao kesho inshallah tunaanza nao ni somu za siku 9 na siku ya 10 kabla ya kwenda kuswali hija. Hizi ni miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama tunavyojua kwamba Hijjul Bait au kwenda kuhiji, kukusudia hija ni kwenda katika sehemu patakatifu mno, sehemu kwenda katika markaz na kituo na senta ya kwanza kabisa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepekweshwa, senta ya kwanza kabisa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameabudiwa, senta ya kwanza ambayo imejengwa kwa ajili ya ibada, imejengwa kutoka zama za Nabiullahi Adam alayhi salam. Lakini wafasiri wa Qur'an wanasema kwamba ilipokuja tufani ya Nuhu alayhi salam ikabomoka, baadaye akaja Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam akaisimamisha tena upya, na ndivyo mpaka leo hii. Kwa hiyo ni senta ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba kwa ajili ya kuabudiwa yeye peke yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna awwala baiti wudi'a linnas, hakika nyumba ya kwanza kabisa kuwekwa kwa ajili ya watu. Naam, sote tunajua kwamba katika sheria, katika fiqh tunasema Baitullahi alharam, kwamba Al-Kaaba ni nyumba ya Mwenyezi Mungu iliyotukufu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hii nyumba imewekwa kwa ajili ya watu, na maadamu watu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo inabakia bado tasmia na jina ni lile lile, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anasema inna awwala baita wudi'a linnas, hakika nyumba ya mwanzo kabisa kuwekwa katika mgongo wa ardhi kwa ajili ya watu kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lalladhi bibakkata mubaraka, ni ile ambayo iko katika Bakka. Na Bakka katika lugha ya Kiarabu ni sehemu izdihama, ni sehemu ya msongamano. Ndio maana wafasiri wa Qur'an wanasema kwamba ile sehemu ya Al-Kaaba ambayo watu wanaendea na ambayo ndani yake kuna Hajarul Aswad, kuna ile jiwe jeusi, ile sehemu ambayo kila mmoja anapambana angalau aliguse alibusu, ule msongamano, ile sehemu pale ndiyo inaitwa Bakka kwa sababu ni msongamano. Lakini kile kijiji sehemu yote pembezoni mwa Al-Kaaba ndiyo inaitwa Makka. Lakini yote na yote kwamba Bakka ndiyo hiyo hiyo Makka. Kwa hiyo Bakka imetumika Bakka kwa sababu ni izdiham, msongamano wa watu. Lakini pembezoni mwa Al-Kaaba Sharif hiyo sehemu ndio inaitwa kwamba inaitwa Makka. Kwa hiyo lalladhi bibakkata mubaraka ni ile ambayo iko katika Makka tukufu. Na baraka mubaraka maana yake ni kitu ambacho kinakuwa, kinamea, kinatoa hazina, kinatoa faida. Hiyo ni sifa ya kwanza ambayo iko katika Bakka mubaraka. Na wahudan lil alamin, na hii sehemu ambayo inaendewa ni uongofu kwa walimwengu wote. Ndani ya Bakka au ndani ya Makka, kwa maana zote mbili, hii sehemu fihi ayatun bayinatun, ndani yake kuna alama, kuna aya ambazo zina ubainifu, zinabainisha maqamu Ibrahim. Ndani yake kuna maqamu Ibrahim alayhi salam, sehemu ambayo Nabiullah Ibrahim alayhi salam alisimama na kufanya ibada. Fihi maqamu Ibrahim. Tumesema kwamba wa kwanza kuijenga ni Nabiullah Adam alayhi salam. Kisha baada ya tufani iliyotoka katika zama za Nabiullah Nuh alayhi salam ikasambaratika, kaja akairudisha upya Nabiullah Ibrahim alayhi salam, na ndani yake kuna maqamu Ibrahim, na yeyote ambaye anakusudia hija lazima afanye ibada nyuma ya maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu kana aminan, na yeyote ambaye anaingia katika hii nyumba takatifu, nyumba yenye baraka, nyumba yenye uongofu, anakuwa katika amani, anakuwa katika salama. Sote tutashuhudia kwamba hukumu za kifikihi, hukumu za kisheria zote zinasema kwamba ukishaingia, ukishafika ile miqat, ile sehemu ya kuvaa ihram, kuvaa ile nguo nyeupe, inakuwa ni haramu kwako kufanya mambo mengine, hata kama ilikuwa ni halali kufanya katika sehemu zingine. Hata kuua chawa ni haramu kuua.
Kukata mti hairuhusiwi. Ndio maana hata wanyama ilikuwa ni malja na makimbilio yao ni Makka tukufu, kwa sababu waman dakhalahu kana aminan, yule yeyote ambaye anaingia Makka anakuwa salama, anakuwa na amani, anakuwa yuko hana bughudha yoyote, mpaka wanyama. Waman dakhalahu kana aminan. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja hizi sifa ya hii nyumba ambayo inaendewa na ambayo ina msongamano na ambaye ndani yake kuna Hajarul Aswad na kuna siri kubwa ya Hajarul Aswad, na kwamba hii nyumba vile vile ina baraka na ina uongofu, na mwenye kuingia ndani mwake katika hiyo sehemu, katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaingia Maka unakuwa katika amani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa wito kwa mataifa yote, anatoa wito kwa mataifa yote ulimwenguni. Yeyote yule ambaye anakuwa na istitaa, anakuwa na uwezo, anakuwa na afya, kuna njiani kuna uwezekano wa kufika kule, hakuna kizuizi chochote, basi inakuwa ni wajibu yeye kukusudia na kufanya hija, kuiendea ile nyumba takatifu, ili aweze kupata baraka, aweze kupata uongofu, aweze kupata amani na aweze kupata faida zingine nyingi, ikiwemo ziada katika mali, ziada katika riziki, ziada mambo yote ambayo utaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hata katika riwaya zinasema kwamba yeyote ambaye ataingia, ataenda katika hija takatifu na akafanya ibada sawa sawa jinsi inavyotakikana, anarudi nyumbani hali ya kuwa ni msafi kama vile ametoka katika tumbo la mama yake. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba kama una uwezo na njiani kuna uwezekano wa kufika, hakuna kizuizi, hakuna majambazi, hakuna kitu chochote ambacho kitakutia madhara, una mali ya kukufikisha kule, hamna tatizo lolote, kwenda kwako inakuwa ni wajibu. Kwenda kwako inakuwa ni wajibu. Na yeyote ambaye atapinga, na yeyote ambaye atakataa, akawa na uwezo, atakawa na afya, njia inapitika, unafika kule, kisha ukaacha kwenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huwezi kumdhuru Mwenyezi Mungu chochote, bali Mwenyezi Mungu ni ghaniyun anil alamin. Sasa Mwenyezi Mungu anasema walillahi ala nasi hijjul bait, na watu waelekee hija kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu. Wa man istataa ilaihi sabila, sharti kwa yule ambaye atakuwa na uwezo. Uwezo ni huu ambao tumeusema kwamba una afya, una mali, njia inapitika inakufikisha kule na kurudi, na vile vile unaacha watu wako katika amani, unaacha katika hali nzuri. Yote hayo umetimiza, ni wajibu kwako, unahesabika kwamba una uwezo na ni wajibu kwako uende. Wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, na mwenye kuacha na mwenye kupinga akaacha kwenda kuhiji pamoja kuwa na uwezo, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosheleza. Leo hii tumesema moja katika neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha ni uongofu, lakini moja katika neema zingine ni afya. Leo hii ulimwenguni kama tulivyosikia kwamba haitajiki au hairuhusiwi kwa yeyote ambaye haishi katika Jaziratul Arabia, haishi katika nchi ya Saudia, anaishi nje ya hapo, haruhusiwi kwenda kuhiji. Sasa leo hii hata kama ulikuwa na uwezo, ulikuwa na afya, lakini ile ndege ya kufikisha kule au safari ya kufikisha kule hauna uwezo. Kwa hiyo hii moja katika sharti imetufanya kwamba hata yule ambaye alikusudia lakini njia haipitiki. Kwa nini? Kwa sababu ya haya ambayo yamejitokeza ya kilimwengu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa inna Allaha wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, mwenye kukataa, mwenye kuacha hali ya kuwa na uwezo na sifa zote anazo, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajitosheleza na ni tajiri juu ya walimwengu wote. Sasa Tumkumbuke maneno ya Ahlul Bait alayhim wassalam kuhusiana na faida za hija, kuhusiana na malengo ya hija, na namna gani kwamba hata kama hujafanikiwa kwenda kuhiji, kuna baadhi ya ibada, kuna baadhi ya adhkar ambazo tukizifanya zile adhkar na tukafanya zile ibada kama vile kufunga hizi siku 10 ambazo tumezielezea katika aya ambayo Nabiullahi Musa alayhi salam aliwahama jamaa zake kwenda kukutana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika zile siku ambazo zina fadhila kubwa ni hizi siku 10 za kufunga ambayo ni kesho inaanza Dhulhijja insha Allah. Sasa Imamu Ridha alayhi salam anataja sababu za hija ni nini? Imamu Ridha alayhi salam anasema kwamba alwafadatu ila Allah, moja katika sababu ya hija ni safari na ni msafara wa kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni kweli ukiangalia hija na fadhila zilizomo na faida zilizomo na malengo yaliyomo na mikakati, taban ni msafara na ni njia na msafara ambao unaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana riwaya haziwezi zikasema hivi hivi kwamba yeyote ambaye anatoka katika hija ni kama vile ametoka katika tumbo la mama yake, maana yake amefutiwa madhambi yote. Kwa hiyo ni moja katika nguzo na ibada kubwa mno katika Uislamu. Sasa Imamu Ridha alayhi salam anasema alwafadatu ila Allahi azza wa jalla wa talabu ziyada, ni msafara wa kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuomba ziada. Mwenyezi Mungu amekuneemesha neema mbalimbali, lakini ukiomba ziada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupatia ziada ya aina gani? Ziada yoyote ambayo utaiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua yako inakuwa ni yenye kukubaliwa. Ziada katika elimu, ziada katika mal, ziada katika afya, ziada katika amali salihan, ziada katika mambo chungu mzima ambayo ni ya kheri, na kuomba ziada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal khuruju min kulli ma iqtarafa al-abdu, na kutoka katika yale yote ambayo mja wa Mwenyezi Mungu ameyafanya katika umri wako. Mengi tumeyafanya, madhambi, maasiya. Sasa ukikusudia ukafanikiwa kwenda hija kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inahesabika kwamba unatoka katika yale maasi ambayo umeyafanya au umemfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal khuruju min kulli maqtarafa al-abdu taiba mimma madha, kwamba hali ya kuwa ni mwenye kutubia katika yaliyopita. Sababu za kwenda katika hija kwamba ni kutubia yaliyopita, mustaanifa lima yustaqbalu, kwamba anaanza upya kwa yale ambayo yanakuja, maa ma fihi min ikhraji al-amwal, pamoja na yaliyomo katika kutoa mali, wa taabil abdan, na kutabika mili. Maana kwenda kuhiji maana yake umetoa mali, na vile katika kufanya ibada ni kutabika mwili wako, mwili unatabika. Wal istighali anil ahli wal waladi, na vile vile kushughulika na familia na watoto. Wa hadhari nafsi anil ladhati, na kuinyima na kuitahadhari nafsi kutokana na yale matamanio, kutokana na yale ambayo nafsi inaitamani. Shakhisan fil harri wal bardi, hali ya kuwa kwamba umejiweka katika baridi na vile vile katika joto. Thabitan ala dhalika daima, hali ya kuwa ni mwenye kuvumilia, yani pawe na joto unavumilia, pawe na baridi unavumilia. Yote hayo ni moja katika milango ya kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapofika katika musimu wa Dhulhijja kuna fadhila na baraka nyingi mno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika aya tuliyoisoma kwamba yeyote ambaye atafika katika nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza inakuwa ni nyumba yenye baraka, nyumba ya uongofu, nyumba ya uongofu, na vile vile inakuwa Ni mahala patakatifu ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapatia watu ziada na kuwasamehe madhambi yao, na pindi anapotoka kule anakuwa ni kama vile amezaliwa na mama yake. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kushikamana na zile adhkari ambazo zimetajwa katika vitabu vya dua na vile vile katika funga za saumu za sunna ambazo sema ni mustahabu kufunga siku ya kwanza Dhulhijja na siku zote mpaka siku ya 10, ile siku ya 10 kabla ya salatul Eid inajuzu vile vile kujizuia, inahesabika kwamba umefunga na umeshiriki moja katika ibada takatifu za Dhulhijja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta wa tarahamta ala Ibrahima wa ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Wa ba'd. Ndugu zangu, mwanadamu amejaliwa neema nyingi sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema ambazo huwezi ukazihesabu, huwezi ukazihesabu, na vile vile huwezi ukasema kwamba hizi neema ni kwa ajili ya fadhila zangu. La hashan, bal ni tafadhul, ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Leo hii mimi na wewe tuna neema ya siha, neema ya afya, lakini mwenzako anaiomba hiyo neema ya afya. Leo wewe una neema ya kitu fulani, lakini mwenzako kanyimwa. Nasema hivyo kwa maana gani? Nasema hivyo namaanisha kwamba sisi wanadamu ni wachache sana wa kushukuru, lakini tujifunze kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad, aliyomwambia Abi Dharr al-Ghifari ridwanullahi ta'ala alayhi kwamba ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha neema nyingi sana, kiasi kwamba ukipewa kitu fi muqabilihi, kwamba ukipewa kitu kwamba akili nakwambia, fitra nakwambia kwamba useme shukran katika kile kitu ambacho umepewa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa ali anamwambia Abi Dharri, anamwambia ya Aba Dharri, ewe Aba Dharri, inna huquqa Allahi jalla thanauhu a'dham min an yaquma biha al-ibad, hakika haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mtukufu, a'dham, ni nyingi na ni kubwa mno, min an yaquma biha al-ibad, kuliko zile ambazo waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanazifanya, wanasimama na kuzifanya. Haki ya Mwenyezi Mungu, mtu anaweza kusema haki ya Mwenyezi Mungu kwangu mimi ni kumwabudu. Naam, nikiswali nikamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu anaweza kusema kwamba nimetekeleza haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La hashan, bali hiyo ni katika nukta, katika neema nyingi, katika haki nyingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo huwezi ukazihesabu. A'dham min an yaquma biha al-ibadu wa inna ni'amillah, na hakika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aktharu min an yahsiha al-ibad, ni nyingi na wala hawezi kuzihesabu mja yote. Ni nyingi kuliko zile ambazo mja anazihesabu. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha, na mkitaka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwe hamwezi mkazimaliza. Neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa ali anamwambia Abi Dharri, na bila shaka anatuambia na sisi Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haki nyingi na haki kubwa mno kuliko zile ambazo sisi tunazifanya. Na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi mno kuliko zile ambazo sisi tunazihesabu. Unaweza kusema kwamba alhamdulillah nina neema ya afya, alhamdulillah nina neema ya mali, alhamdulillah nina neema ya watoto, alhamdulillah nina neema ya nyumba, alhamdulillah nina neema kadha wa kadha. Lakini kuna neema ambazo ni khafi, ambazo hawezi hata antakhtura bibalika, kwamba kuzifikiria kwamba hizi ni moja katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndizo ambazo ziko nyingi mno. Lakini Mtume anasema walakin imsu, lakin yani fikiwa na jioni, wa asbihu, na fikiwa na asubuhi, fikiweni asubuhi taibin, hali ya kuwa ni wenye kutubia. Hilo ndilo la muhimu, kwamba wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukafanikiwa ukaiona jioni, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tubia kwa yale ambayo umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na shaitani anapita katika njia ya ibada, ndiyo shaitani anashawishi namna gani? Leo mimi ninaweza kwamba nikaswali bil khushu', nikaswali kwa khushu', kwa unyenyekevu hali ya juu, na kiasi kwamba fikira zangu na kila kitu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala hakuna ria ya aina yote. Lakini shaitani anakuja na kukushawishi na kukuambia hakika hakuna mtu ambaye anaswali kwa khushu' na unyenyekevu kama wewe. Na mwanzo kwamba wewe ulikuwa unaswali kwa unyenyekevu na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hujionyeshi kwa watu. Lakini shaitani anakuja na kukushawishi kama vile anakusifia kwamba hakuna mtu ambaye anaswali kwa unyenyekevu kama wewe. Kidogo kidogo unaanza kuingiwa na nini? Al-ujub. Ujubu, ile hali ya ndani kujiona kwamba ni kweli alhamdulillah nimeswali kwa unyenyekevu na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii hali niliyokuwa nayo. Kwa hiyo anaanza kuingiwa na ile al-ujub, ile hali ya ndani kwamba mimi nafanya ibada sawa sawa barabara. Mwisho wa siku kwamba ile ujub inadhihirika kwa vitendo nje, inakutoka katika ile hali ya mwanzo inakuingia katika hali ya riya. Moja katika kisa maarufu, watu wawili wakaingia msikitini. Moja ni abidun, moja anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatoka hali ya kuwa ni kafir, hali ya kuwa ni munafiq, na mwingine akatoka hali ya kuwa ni mu'min, ni taib. Yani wa kwanza alikuwa ni yule ambaye mtu anafanya ibada kila siku, anafanya ibada kwa unyenyekevu, akaingia msikitini. Na mwingine akaingia ambaye wala haingii msikitini, wala hajaingia msikitini kwa ajili ya kuswali, kufanya ibada, lakini akajiona nafsi yake namna gani huyu ambaye ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya ibada namna hii, na hali ya kuwa anafanya kwa unyenyekevu, bado analia. Sembuse mimi ambaye nimefanya maasi mengi, nimefanya makosa mengi, namna gani nitawekwa pamoja na huyu? Kwa hiyo akawa ni mwenye kujuta ni namna gani kwamba amepoteza muda, anatamani na yeye angekuwa kama yule, angekuwa ni kama yule ambaye anafanya ibada kwa unyenyekevu. Sasa huyu bwana alienda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kutubia, kwa ajili ya kujuta yale ambayo ameyafanya. Huyu bwana ametoka hali ya kuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake, na huyu aliyeingia kwa khushu' na unyenyekevu akatoka hali ya kuwa na riya na kujionyesha kwamba ibada yake ni habaa manthuran. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi anasema walakin imsu wa asbihu taibin, kwamba mnapoingiwa na jioni kuweni ninyi ni wenye kutubia na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile mnapoamka asubuhi kuweni ni wenye kushukuru na vile kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuamsha salama.
Nataka kusema hayo yote haya ambayo tumeyasema, neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi. Moja katika majanga na mitihani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia waja wake, huenda tukafaulu katika mtihani au tukafeli, ni kuletewa janga hili ambalo linaitwa kwamba ni janga la corona. Sasa janga la corona, viongozi wa kisiasa na viongozi wa dini kwamba wasipolikalia sawa sawa na kulifanyia utafiti jinsi lilivyo, basi utakuta kwamba ni moja katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaweza tukafaulu na tunaweza tukafeli. Tunaweza kusema kwamba leo hii mwaka huu watu hawaendi kuhiji, kila mmoja atasema kivyake. Mwingine atasema kwamba tumezuiliwa kwa ajili ya kadha wa kadha wa kadha, na mwingine anaweza akafoji na kufanya msukumo, lazima tuende hata kama watatuzuia. Lakini yote hayo ni lazima turejee katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pindi inapofika hali kama hii, ni namna gani tufanye, ili mradi kwamba wale viongozi wetu wa juu ambao ndio dira yetu na ndio alama yetu, watakapotuambia kwamba tufanye namna hii, na ni sisi lazima tuweze kufuata maelekezo ya viongozi wetu ambao hao viongozi ndio dira na vile vile ndio manaibu wa kwa ujumla wa Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kushukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile atupatie taufik ya kurejea na kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusije tukajawa tu unaweza tukafanya vizuri, lakini sheitani naye yajri majra damu, anapita ile zile sehemu mishipa ya damu, anakushawishi na kutoa katika njia. Kwa hiyo insha Allah pindi tunaposimama katika ibada tusisahau kumlaani shaitan hata baada takbiratul ihram, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu ndiye ambaye anashawishi hata katika zile nyakati muhimu ili aweze kupoteza, na pindi akikupoteza anakuwa mbali na wewe, anasema kwamba inni bari'u minka inni akhafu Allaha rabbal alamin, anakuambia kwamba mimi niko mbali na wewe, hakika mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe. Huyo ni kazi ya shaitani, kazi ya Iblis. Na vile vile siku kama ya leo, siku ya Ijumaa, mustahabu tena mustahabu muakkad kumsalia sana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Toka ulipoingia usiku wa Ijumaa na mchana wake na usiku wa siku ya Alhamisi ni mustahabu na fadhila ziko nyingi sana, na khairu dalil yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ametufundisha, ametuamrisha kufanya namna hiyo pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa sallu ala amiril mu'minina Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Wa sallu ala siddiqatil kubra Fatimatu Zahra alayha salam. Wa sallu ala ummil mu'minina Khadija binti Khuwailid alayha salam. Wa sallu ala al-imam al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam. Wa sallu ala al-imam ash-shahid bi Karbala al-Husayn bin Ali alayhi salam. Wa sallu ala Zain al-Abidin Ali bin al-Husayn alayhi salam. Wa sallu ala al-imam al-Baqir alayhi salam. Wa sallu ala al-imam as-Sadiq alayhi salam.
Wasallu ala al-Imam al-Kadhim alayhi salam. Wasallu ala al-Imam ar-Ridha alayhi salam. Wasallu ala al-Imam al-Jawad alayhi salam. Wasallu ala al-Imam al-Hadi an-Naqi alayhi salam. Wasallu ala al-Imam al-Hasan al-Askari alayhi salam. Wasallu ala al-Imam al-Mahdi al-Muntadhar ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Innaka mujibu da'awat. Innaka ala kulli shay'in qadir. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Walhamdulillahi rabbil alamin.